وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na ukiteleza kawaida Mwenyezi Mungu ukiteleza na kufukuza katika milango yake, ndivyo ilivyo, fukuza katika milango yake. Huna njia ya kumsogelea Mwenyezi Mungu isipokuwa ni taa tu basi. Ujanja ujanja hakuna. Mungu haangalii cheo cha mtu, haangalii nasabu ya mtu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura wala kabila la mtu. Adam alipoteleza kule, lakini alhamdulillah ni Adamu, hakuwa sheitani. Kwanza akakubali, kitu kwanza lazima ukubali kwanza, taatarifu. Kwa hiyo akakubali, rabbana dhalamna anfusana, anatoka huyo, ndo anaelekea Arafa huyo. Mwenyezi Mungu, sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Kwa hiyo kila alhaji hilo alielewe, atoke akijielewa hivyo kwamba kaidhulumu nafsi yake, dhalimu mkubwa ajione hivyo, sio kwamba mimi alhaji alhamdulillah, swala na swali, zaka nimetoa kidogo na huku sasa ndio naenda hija, mashaallah, kifua mbele, kichwa kinene na kwenda hija, nimemaliza. Sio hivyo, ujione umedhulumu. Ikiwa Adamu alayhi salatu wasalam kaidhulumu, anaona kaidhulumu nafsi yake, mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, mimi na wewe nani tulokamilika? Kwa hiyo la kwanza hilo, ajione kaidhulumu nafsi yake, bimaana akijiona kakamilika, basi mtihani mmoja mkubwa. Na akijiona kakamilika, ile fikra ya toba itatoka wapi? Wewe umekamilika, unatubia kitu gani? Dhalamna anfusana. Jambo la pili, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, usipotusamehe na ukatuhurumia au ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, hasara yetu haina shaka yoyote. Kwa hiyo haja atakayo na mambo mawili, kwanza ajione kwamba kaidhulumu nafsi yake. Jambo la pili, aone yeye ni muhitaji mkubwa wa maghfira, muhitaji mkubwa wa msamaha wa Mwenyezi Mungu na muhitaji mkubwa wa rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachokifuata huko mimi ni msamaha, ninachokitaka huko ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Ajione muhitaji wa mambo hayo. Alafu aksi apindue vile vile kwamba nisipopata huo maghfira hayo, huo msamaha wa Mwenyezi Mungu, na nisipopata hizo rehma za Mwenyezi Mungu nimeangamia. Mtu awe na akili namna hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo mtu akishajijua hivyo, kila pahali anapoambiwa ukifanya hivi maghfira, yani atakuwa anafikiria na atakuwa anatafuta mawaqi al-maghfira warahma, zile sehemu za kusamehewa za maghfira na za rehma, atakuwa anatafuta hivyo na ataishi namna hiyo. Lakini mtu akiwa hajui anafuata nini, niambie itakuwaje? Ndio yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna enzi watu wengine watakwenda kwa ajili ya biashara, wengine tena walotesheka na hizo biashara watakwenda kwa ajili kama utalii tu, badala ya kwenda London na Paris sijui na New York, ache nikaone hiyo Maka na Madina, ni utalii. Na mwingine atakwenda pale kwa ajili ya kupiga mizinga. Mwaka juzi si yule kuna mama mmoja wa Kipakistani yule amefariki, kagunduliwa ana rupia zile pesa za Saudia rial 30,000, mzinga kaja kuomba. Kwa hiyo wengine watakwenda kwa ajili ya kuomba, wengine watakwenda kwa ajili ya biashara, na wengine watakwenda kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo hajui mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ndugu zanguni, kila mmoja aende kwa nia ya madhubuti kabisa, biniyati taubati Adam alayhi salatu wassalam, kwa nia ya toba ya nani? Ya Adam, toba ya kisawasawa. Kwa maana hiyo tangu huko anakotoka inatakiwa hasa mtu tangu nyumbani kwake alivyotoka awekiane mambo yake sawa na familia yake, na inatakiwa aandike mpaka usia, hiki changu, hiki cha yule, huyu ananidai, yule namdai, ikitokea lolote ifanywe hivi ifanywe vile, aandike usia. Alogombana nao sio bwana jitu lenyewe lile hatari nielewi. Hapana, uliogombana nao muombane radhi, msameheane namna hiyo, utoke kamili kamili. Maana safari hii inafanana na safari ya mauti, maana huko ni mandhari ya mauti, mandhari ya kifo, kifo tuko.
Kwa hiyo la kwanza hilo, kila mmoja atoke kwa nia ya toba ya kisawasawa, kwamba mimi nakwenda kutubia. Miongoni mwa ingia ndio hizo nasema hiyo timu yenyewe iliyokwenda kule ambao Mwenyezi Mungu anataka wawe kama hao. Wa pili kutia mguu wake kule alikuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim anaeleweka. Ibrahim alayhi salatu wassalam, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Ibrahim, jisalimishe mbele ya amri ya Mola wako, uwe tayari kwa lolote. Ibrahim anasema mimi niko tayari kwa hilo, aslamtu lirabbil alamin. Na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Ibrahima kulikuwa hakuna kizuizi chochote. Mimi nachoangalia amri. Na Mwenyezi Mungu kweli akampa mtihani kumwangalia Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wewe unasema umejisalimisha kisawasawa kwa ajili ya amri zangu na kwamba uko tayari kwa lolote. Kweli? Sasa kweli kampa mtihani. Wakaanza naambiwa hicho kipenzi chako hicho Ismail mwanao huyo umempata sijui baada ya miaka 99 sijui amri wako, chinja huyo, ni amri yake Mwenyezi Mungu. Sasa naam. Mtihani moja mzito, kusema ni rahisi. Baba anamwambia mtoto, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwanangu, nimeonyeshwa usiku kwamba nimeota usiku na kuchinja, sasa unasemaje? Mwanachuoni mmoja mkia anasema hapa Ibrahima alikuwa anamshauri nani? Mwanao Ismail. Sio ushauri ule. Amri ya Mwenyezi Mungu haina ushauri. Umefika wakati wa swala unajishauri, ni swali au usiswali? Inawezekana Sheikh? Hili alikuwa anaingia, anakuwa anaangalia kaifia tu infadhi amri Allah, namna gani, namna ya kuitimiza ile amri ya Mwenyezi Mungu. Namwambia mtoto kama mwenyewe atakuwa tayari kwa ulaini, bismillah. Kinyume na hivyo hata mieleka ipigwe, lakini amri ifanye nini? Ni makusudio yake. Lakini kamkuta mtoto naye mtoto aliolewa na nani? Na Bibi Hajira alayha salatu wassalam. Na Bibi Hajira naye alikaa katika moyo. Sisi katika hii dunia tunaangalia amri. Basi amri ya Mwenyezi Mungu imeingia akilini, haijaingia akilini, sisi tunaangalia hiyo, na ndani yake ndio kuna manfaa au mafanikio ya duniani na akhera. Mama akamlea mtoto hivyo na mtoto kaleleka, anaambia ya abat fa'al ma tumar, ewe baba yangu fanya namna ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi nitasubiri. Sasa hiyo ni mtihani. Mwenyezi Mungu anaangalia Ibrahim, kweli wewe umesema uko tayari kwa amri yoyote ile? Niko tayari. Mtihani huo kapasi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Mtihani mwingine huyo Ibrahim, huyo Ismail na mama yake walikuwa wakikaa Palestine, ambaye lati barakna haula, kila neema zipo kule. Allah anaambia mtoe huyo mpeleke Makka kule, kwamba utakwenda biwadin ghairi dhi zar'i, katika jangwa halina mmea wa aina yote, bwaga pale, yalobakia niachie mimi. Kisa kirefu. Ibrahim alayhi salatu wasalam, mtihani huo nao kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, mke mtoto kule. Sasa basi خلاص, kafanya hivyo, kapasi mtihani huo. Mtihani uliokuwa mzito zaidi ile siku kina Namrud, mfalme wa dunia nzima, kaona kumaliza hii dawa ya Ibrahim, tummalize kabisa huyu na hakuna njia yoyote, tumwadhibu adhabu ambayo dunia nzima itashuhudia. Ukawashwa moto, unakokwa muda wa siku 40, kavuliwa nguo zote Ibrahim alayhi salatu wasalam, pigwa kamba pale, namna ule moto ulivyokuwa mkali, hata namna ya kumtosa ule motoni ikashindikana. Shetani akatia katika akili zao kwamba tengenezeni kitu kinaitwa minjanik, tego hilo, hawekwe huko afyatuliwe. Ibrahim yuko pale mpaka malaika wametingishika, kwa Mwenyezi Mungu mja wako anachoma. Naam. Kwa ufupi, mtihani ule naye hatuna haja kwenda mbele sana. Ibrahim akafanikiwa, kapasi, kana kwamba ambia Mwenyezi Mungu, ikibidi mimi kuchomwa nikawa jivu nikamalizika kabisa, lakini nyuma ya tendo hili kama kuna radhi zako Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeridhia kwa hili, mimi niko tayari. Kwa hiyo bamana kila alhaji ende pale apate kitu kinachoitwa tadhiyatu Ibrahim, kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu, awe tayari kama alivyokuwa Ibrahim, asije kuwa msanii.
Ndio Mwenyezi Mungu kamtanguliza kule uswa, kigezo, wewe unakwenda kule uwe kama huyu. Tena usikotoka pale si kwamba ndio usanii usanii, thumma amanu thumma kafaru, mguu nje mguu ndani. Lile ambalo unaona kidogo nafsi yangu inataka inapenda, mashaallah, mbele mbele. Kidogo unaona nafsi imebanwa, unarudi nyuma. Wewe msanii shekhi wangu, bado hujawa haji kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo jambo jingine natakiwa tadhiyatu Ibrahim, kila mmoja aweke nia madhubuti, yalopita yamepita, sasa mimi mbele ya maisha yangu nitaweka amri ya Mwenyezi Mungu. Amri hiyo vyovyote itakapokuwa, sitotumia akili wala sitotumia sijui uzoefu wa watu, mimi niko tayari. Hapo utakuwa umekwenda ndipo. Hiyo ndio inaitwa sariratul hajj. Ihram, kutufu, Mina, Muzdalifa, Arafa, hiyo yote sura ni picha tu ya hija hiyo. Hiyo picha tu. Hili ndio linalotakiwa, na watu wengi tumefeli hapo leo. Fikra hamna shekhi wangu. Kena unakuta mazingira ya sokoni sokoni tu shekhi, porojo tupu, watu hawana fikra wala hajui wako wapi maskini. Jambo jingine ndugu zangu na wapenzi watukufu, waliopita viwanja vile kuwa uswatul lana, kama vigezo vizuri kwetu sisi ni Ismail alayhi salatu wassalam. Ismail kama tulivyoona habari zake, katajiwa amri ya Mwenyezi Mungu, unachinjwa, sio hii sijui swali sijui funga, hizi ndogo ndogo, kuchinjwa, kisu iko hapo. Mtoto anasemaje? Ya abati fa'al ma tumar, fanya ulivyoamrishwa, tena vile vile bila kupunguza. Tena mimi muinun laka, na kusaidia kwa hilo. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mtasubiri tu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa kila alhaji, kuna kitu kinaitwa istislamu Ismail, kule kujisalimisha kwa Ismail. Istislam, kujisalimisha kisawasawa mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu. Nafsi pembeni, matamanio pembeni, dunia pembeni, shetani umpige vita. Taslam lillah, unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana unamkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi yako na unamkabidhi Mwenyezi Mungu mwili wako. Istislamu Ismail. Mtu akishakuwa namna hii sasa habari zake zinakuwa kubwa. Huyu ndio anaitwa Khalifatullah, ndio khalifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kidume kama hiki nyuma yake kunakuwa kudra ya Mwenyezi Mungu inakwenda na yeye huyu, na hakuna batili ya aina yote inaweza kusimama mbele ya mwanamume kama huyu, hakuna. Sababu nyuma yake kunakuwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye anaweza kupambana na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sababu hizi nguvu zote za makafiri ziwe zitakapokuwa nguvu za kidunia hizi, mbele ya nguvu ya Mwenyezi Mungu si lolote chochote. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale wote wanaotegemea nguvu za wasiokuwa Allah mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu, kama thalil ankabut, kama tandabui tu. Tandabui na nini? Ittakhadhat baita, akatengeneza nyumba. Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba iliyokuwa mbovu ni nyumba ya nani? Tandabui, haimsaidii kwa mvua wala haimlindi na jua. Sasa nguvu ya haki kwa namna hiyo. Huyu aliyokwenda kwa tauba ya Adam, katubia kisawasawa, kajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa, kamaliziana na Mwenyezi Mungu sawa sawa, akawa tayari kwa mwili wake kisawasawa kutosa popote pale, limradi kuna amri ya Mwenyezi Mungu, akawa tayari moyo wake kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qudratullahi ma'a, kudra Mwenyezi Mungu iko nyuma, yuko pamoja naye. Mwenyezi Mungu aliwaambia wakati fulani makafiri, in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu, anawakejeli Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri. Nyinyi mlitaka ushindi mkajigamba kwamba lazima tutashinda, sasa mmepata ushindi ule. Yani hapo kejeli, na kwa ndio walokumutwa kumutwa kisawa sawa. Wa in taudu naud, Mungu anaambia na kama mkirudia tena tutakukunguteni tena. Walan tughni ankum fi'atukum min Allahi shay'a, hata huo wingi wenu huo na vitu vyenu hivyo havitakusaidiani chochote. Kwa nini? Wa inna Allaha la ma'al mu'minin, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini. Sio pamoja na waumini, nyie wingi wenu wa silaha, wingi wenu wa vitu utakusaidiani nini wakati Mungu yuko pamoja nao? Sasa hao waumini hao wao watakapokuwa wawe wachache wawe wengi, lakini dhatu sifat, wenye sifa zilizokamilika, hakuna nguvu yote inaweza kule. Leo kuchezewa chezewa duniani kwa sababu ndivyo hivyo wasanii.
Katika viwanja vile aliofunga dimba, katika viwanja vile uswatu lilakharin, kama kuwa kigezo kwa wengine wote, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwanja wa mwisho, hija yake moja tukahiji. Tofauti tuliokuwepo kati ya wale waliohiji na mtume